Lakini bado tumeona tukufikie na wewe uliyetingwa na Januari, uliyetingwa na majukumu mbalimbali, bado tumeona tuna nafasi ya kukufikia. Basi acha tukufikie mahali hapa, tukuletee habari njema za Injili. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, wana Mgololo,
Amen. Amena. Amena.
ninawabariki kwa jina la Yesu. Wakati huu naomba nitumie nafasi hii kutumia masikio yako yakapate kunisikiliza, fahamu zako zikapate kunielewa, na muda wako ukapate kutumika pamoja nami nikiwa nimesimama mahali hapa. Kwa majina ninaitwa Mchungaji George Mdaki, ni mume wa mke mmoja na baba wa watoto sita. Amen.
Amen. Amina.
Imeandikwa tukaujaze ulimwengu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yes, naona wengine wamefurahi. Ndio, bado Israeli tu ilikuwa na makabila 12. Kwa hiyo bado kuna wengine wanahitajika ili wafike 12.
Amina.
Amen.
Amen.
Serikali inaleta vitanda leba, alafu sasa vitatumiwa na nani kama tusipojitahidi?
Hapo sasa. Amina.
Na tutumike tukiwa bado tuna nguvu. Haleluya.
Amen.
Ninawapenda katika jina la Yesu.
Amina.
Kama una tutoto tuwili tutatu, kajitahidi.
Amina.
Mashamba ya mahindi bado yako mengi, shule bado zinajengwa, vyuo bado vinajengwa. Kwa hiyo usiishie hapo ulipo, nenda kaongeze, kajitahidi.
Amina.
Kukuruka mwanangu.
Amina.
Haleluya, haleluya, amen.
Amina. Amen.
Ni jioni nyingine tena njema tumekuja, nilikuwa na kusalimia, tumekuja kukuletea habari njema za Kristo Yesu mahali hapa. Amen. Tumekuletea habari njema. Nimemleta huyu Yesu ambaye alizaliwa kwenye tumbo la mwanamke bikira, akazaliwa kama mimi na wewe jinsi tulivyozaliwa, tumetofautiana tu mazingira, lakini yeye hakuwa na baba wa kibiolojia kama mimi na wewe, maana yeye alizaliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu, kisha akakua katika hekima ya Mungu, akimpendeza Mungu na wanadamu. Na katika ukuaji wake Biblia imeweka mambo mbalimbali ambayo yalitokea. Hata siku moja alipopotelea hekaluni, walipomtafuta wazazi wake, na baadaye waliporudi akawaambia, hamjui imenipasa kuwepo nyumbani mwa baba yangu. Haleluya!
Amen.
Basi yale maneno ambayo yanakuaga nyumbani mwa baba yake, leo tumekuletea mahali hapa, ukiwa unaendelea na kazi zako, lakini moyoni unasema Yesu nisaidie. Na baadaye alienda akabatizwa na Yohana akiwa na umri wa miaka 30 na kuanza kufanya utendaji wa Injili, akitembea maeneo mbalimbali ya Galilaya kule Nazareti, akitembea maeneo ya Yudea huko, akitembea maeneo ya Yuda, akitembea maeneo mbalimbali, akieneza Injili, akihubiri, akifundisha ng'ambo za bahari na maeneo kadha kadha, milimani na kila sehemu, akiponya watu na kufundisha watu. Hakwenda kuwakata masikio, hakwenda kuwakata miguu, ila alihakikisha wagonjwa wanapona, wadhaifu, walemavu, vipofu wanapata kuona,
Amina.
kwa maana alileta uzima, na yeye ndio uzima. Ndio maana ukisoma Biblia yote tangu kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, hautaweza kuona sehemu imeandikwa Yesu kichwa kikamuuma, Yesu akashikwa na tumbo la kuhara, mbavu zilimbana, kwa sababu yeye ndio uzima. Kwa kati ya watu ambao hawakuwahi kuugua ni Yesu peke yake, maana yeye ndiyo uzima, yeye ndiyo Mungu.
Amina.
Ninakuletea habari za mtu ambaye hakuwahi kupatwa na magonjwa kama tunayopatwa mimi na wewe. Hakuwahi kushikwa na usingizi wa kizembe kama tunaoshikwa mimi na wewe, ila muda wote alikuwa yuko makini, akihakikisha na ukomboa ulimwengu.
Amina.
akihakikisha mimi na wewe tunakuwa salama, hata mauti ya msalaba ilipomkuta.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twende pamoja mimi na wewe katika maandiko, Injili ile ya Yohana. Tufungue maandiko, Injili ile ya Yohana 11. Injili ya Yohana 11. Nitasoma kuanzia mstari wa 38 mpaka 44. Nami nitasoma kwa jina la Yesu. Basi Yesu akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanahudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki ya kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Ninakwenda kuziongelea habari kama tulivyozisoma katika Injili ya Yohana. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Lazaro. Huyu mtu aliyekuwa anaitwa Lazaro alikuwa ana ndugu zake wawili. Dada mmoja alikuwa anaitwa Martha na dada wa pili alikuwa anaitwa Mariamu. Hawa watu walikuwa wakiwa na maono mbalimbali, walikuwa naona maono tofauti juu ya kumtumikia Mungu. Mmoja aliamini katika shughuli alizokuwa anazifanya Martha, na Mariamu aliamini katika kukaa miguuni pa Yesu, akisikiliza, akila na kunywa miguuni pa Bwana.
Mm. Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Baada ya matukio kadhaa waliokuwa yakiendelea na ile conversation waliokuwa wakizungumza, baadaye Yesu aliletewa taarifa za mtu mmoja ambaye ni kaka yao Martha na Mariamu aliyekuwa anaitwa Lazaro. Wakaleta taarifa zake wakisema, Lazaro ni anaumwa, ni mgonjwa na hawezi. Yesu baada ya kupata hizi taarifa hakuinuka kwa wakati ule ili aende. Alikaa kwanza kwa muda. Hata taarifa za pili zilipofika zikamwambia, na Lazaro rafiki yako tuliyekwambia hawezi, sasa amefariki. Na penyewe bado Yesu hakuinuka kwa wakati ule ule, alikaa na mpaka siku anafika pale msibani, tayari walikuwa wameshafanya mazishi, tayari walikuwa wameshamzika Lazaro katika pango, tayari mlangoni mwa pango walikuwa wameshaweka jiwe. Lazaro tayari alikuwa ana siku 4 kule kaburini, amekufa na ameanza kuoza na ananuka. Haleluya.
Amen.
Lazaro akiwa kaburini na ananuka, ameanza kuoza, Yesu alifika mpaka pale kaburini na aliwataka moja kwa moja watoe lile jiwe lililokuwa pale langoni ili waweze kwenda kumtoa Lazaro kule kaburini.
Mm. Mm. Amina.
Na walipofika pale lile langoni, Mariamu Martha akamwambia Yesu, Bwana, leo ni siku ya 4, Lazaro ameshaoza na ananuka kule. Yafaa tumwache aendelee kuoza, yafaa tumwache aendelee kunuka, yafaa tumwache aishie kaburini, maana tayari ni maiti wa siku 4.
Mm.
Lakini Yesu akawaambia, sikuambia mkiamini na kusadiki haya yatatokea?
Mm.
Haleluya.
Amina.
Leo nataka ukaamini na kusadiki, wewe uliyekuwa umekufa kama mimi, kwa maana nawe ukiamini kwako yatatokea ambayo ulikuwa umeshaona kwamba yameshakufa, hayawezekani tena kwako.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Yesu akawaambia, litoeni lile jiwe. Wakalitoa.
Ndio.
Na ndani yake ndimo ulimokuwa mwili wa Lazaro aliyekufa ndani ya siku 4, ameanza kuoza, ananuka kule ndani. Wakalitoa lile jiwe, wakalileta nje. Kisha Yesu akaangalia juu mawinguni, alirudi kwa Baba, akamshukuru Mungu, akamwambia Baba, nakushukuru kwa kuwa wanisikia, na hata hapa ili tukio linaloendelea hapa Mgololo unaliona.
Ndio. Amina.
Kwa kadiri tunahubiri, unaona kila anayesikia. Mwenye sikio na asikie, mwenye kututazama na atutazame, mwenye kusogea hapa na asogee.
Amina.
Kwa sababu wakati tunahubiri, wakati tunayasema maneno haya, wewe unasikia, mbingu zinasikia, Baba aliye mbinguni anasikia. Yesu akalia kwa uchungu, aliona huzuni ndani yake, aliugua ndani ya moyo wake, akalia kwa sauti kuu, akimwita Lazaro aliyekufa, akamwita Lazaro, njoo.
Ndio.
Lazaro aliyekufa aliinuka kule kaburini, akaja huko nje.
Ya. Amina.
Alipotoka alikuwa amefungwa sanda, akifungwa kama ile namna ya mfungo wa pipi, akifungwa sanda mikononi na miguuni, maana hakuweza kuwa anatembea, hakuweza kuwa anaweza kushika, na usoni pake walikuwa wameweka leso.
Eh. Ndio.
Huyu Lazaro aliyekufa. Mchungaji, unaongelea habari ya nini? Unataka kufufua mtu? Unaweza ukajiuliza, labda nataka kufufua mtu hapa. Ndiyo, si mmoja wala wawili. Nataka nifufue fahamu za mtu zilizokufa.
Amina.
Nataka nifufue maisha ya mtu aliyokufa.
Amina.
Nataka nifufue akili ya mtu iliyokufa.
Amina.
Nataka nifufue biashara ya mtu iliyokufa.
Amina.
Ninaongea na wewe uliyekata tamaa. Ninaongea na wewe uliona maisha yamekuelemea, dunia imeegemea upande wako, ukoo umeegemea upande wako, familia imeegemea upande wako, mke amekukimbia, mume amekukimbia, watoto nyumbani hawakuelewi, kutwa ni mafarakano, amani hakuna, maelewano hakuna. Ninataka niongee na wewe jioni ya leo.
Amina.
Nataka niongee na wewe binti ambaye unaambiwa ndoa ndoano, unaogopa hata kuolewa kwa sababu umekufa. Nataka niongee na wewe kijana ambaye unaogopa hata kuoa, unasema mahali ni kubwa sana, unasema gharama za maisha zimepanda, unaogopa hata kukaa na mke, akili yako imekufa, ufahamu wako umekufa.
Amina.
Amina, anza kufufuka wewe na wengine wanafuata.
Amina.
Nataka niongee na mtu mmoja ambaye biashara yake ameikatia tamaa na anaona hakuna tena njia nyingine, anaona hakuna namna nyingine, anaona hakuna mpango mwingine tena wa kutokea, kwa sababu nauza maembe huu mwaka wa 9, huu mwaka wa 15, biashara yangu ni ile ile, nauzaga tu mafuta dumu moja huu mwaka wa 15, nina mtaji wa nyanya tenga moja huu mwaka wa 10 sasa. Meza yangu ni ile ile, haijawahi kukua, haijawahi kwenda mbele, haijawahi kurudi nyuma, labda kushuka chini. Ninaongea na mtu mmoja ambaye anahitaji kuinuka leo.
Amina.
Lazaro aliitwa kaburini na akainuka. Lazaro aliitwa aliyekuwa amekufa na akainuka na akatembea, akafunguliwa miguu yake, akafunguliwa mikono yake, leso ikatolewa pale usoni.
Amina. Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya, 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 watu wa Mungu.
Amina. Amen. Amen.
Mgololo, haleluya, Mgololo, haleluya, Mgololo, haleluya.
Amina. Amina.
Ninazileta habari za Yesu Kristo, ninazileta habari za mwana wa Mungu, ninazileta habari za Mwokozi, ninazileta habari za mtu ambaye aliita jina la Lazaro aliyekuwa kule kaburini.
Amina. Hey. Amen.
Ninazileta habari za mtu ambaye alikubali kutoa uhai wake, akayatoa maisha yake, akakubali kuchubuliwa, akakubali kupigwa, akakubali kupigiwa misumari, akakubali kuibeba laana, akakubali kuibeba dhambi, akakubali mateso yote, ili mimi na wewe leo tupone, ili mimi na wewe leo Tusikilize Injili katika amani tulionayo, tusikilize Injili katika utulivu tulionao, tusikilize Injili huku tunaendelea na shughuli zetu.
Eh. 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 Amina.
Sikiliza nikwambie, ninazileta habari za mwana wa Mungu aliye hai, ninazileta habari za mwanaume mmoja ambaye alishuka hata kule kuzimu, akanyang'anya funguo za mamlaka, akaja nazo ulimwenguni, akaja kutukomboa wanadamu, akatupa uhuru tena, akatupa neema tena ya kuishi, akatuondoa katika vifungo vya mauti, akatuondoa katika vifungo vya dhambi, akatuondoa katika vifungo vya laana, akatuondoa katika mikosi na nuksi zote.
Amina. Ndio. Yes. Amina. Amina. Amina.
Na leo tunaifurahia Injili, leo tunaihubiri Injili kwa sababu ya mwanaume mmoja ambaye alishuka kuzimu, ambaye alienda mbinguni, ambaye alikufa na siku ya tatu akafufuka.
Eh.
Sikiliza nikwambie, kila mmoja ana uzima, lakini tunaye mtu mmoja ambaye alituletea uzima.
Amina. Eh.
Tunaye yeye Kristo Yesu ambaye pekee ndiye mwenye uzima unaoishi, ndiye mwenye uzima unaodumu.
Ndio, ndio.
Sikiliza nikwambie, mwanzo nimesema ninasubiri habari za mtu ambaye hakuwahi kuugua, hakuwahi kupatwa na maradhi, hakuwahi kupatwa na magonjwa.
Amina. Eh.
Ndio maana anasema nimekuja ili muwe na uzima, tena muwe nao tele. Haleluya, haleluya,
Amina, amina, amina. Amina. Eh.
amen.
Amina. Eh.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Jina la Yesu. Amina. Amina. Amina.
Ninaongelea habari za Yesu, nimekuletea habari njema, tumekuletea injili mahali hapa, tumekuletea injili, na kusudi la injili ni lazima utoke huko kaburini,
Eh. Ndio.